Hai, habari za saizi. Nimekuja kwa ajili ya darasa la word processor, na ili kuweza kujifunza kutumia word processor tutajifunza leo. Na sehemu ya kwanza tutajua namna ya kufungua word processor ambayo ni Microsoft Word, na unaweza kutumia word processor kufanyia kazi yoyote ya kuandika, kutype au kuandaa document au presentation ambayo ni kama kijarida, ki assignment au kitu ambacho kimeandikwa chenye maandishi zaidi. Kama unataka kuandaa presentation ambayo unaenda kuionyesha kwa watu, utatumia PowerPoint presentation, lakini unatumia word processor ili kuweza kufikia ujumbe wako ulioandaliwa kwa ajili ya kutangazwa kwa mfumo wa kijitabu au kama ripoti au kitu fulani, ndio unaweza kutumia word processor. Kama unataka kuandaa kitabu kikubwa au kadi na nini, ni vizuri kutumia programu nyingine kama Publisher na kadhalika. Lakini kama unaandaa ripoti ndogo ambayo imechapwa au maandishi ambayo yameandaliwa, unaweza kutumia word processor. Sasa tuanze namna gani utaanza kutumia word processor. Unafanyaje? Unaenda kwenye kompyuta yako hapa chini kwenye option ya start. Unaenda start, kutoka pale unaenda all programs, alafu kwenye all programs ilikuwa hivi, unashuka chini mpaka Microsoft Office. Microsoft Office hiyo. Kompyuta yangu mimi nimeweka kwa ajili ya kufundishia, kwa hiyo kuna 2007 na 2013, kwa sababu zinafundishia. Kwenye kompyuta nyingi ambayo kama unatumia 2007 inakuja Microsoft Office, alafu unaenda kuchukua Word, Microsoft Word hiyo hapo. Kama utachukua hii Access ni kwa ajili ya kutengeneza database. Kama ni Excel ni kwa ajili ya kuandaa spreadsheet. Kama utatumia PowerPoint ni kwa ajili ya kuandaa presentation. Lakini kama utatumia Publisher ni kwa ajili ya kuandaa publications tofauti, vitabu, kadi na vitu vingine. Lakini Word ndio hichi nitachofundisha hapa. Unafungua hapa. Chochote utakachofungua kitafunguka namna hiyo. Hiyo ni word processor ambayo inaonekana kama hivyo. Ukifungua inaonekana kama hivyo. Ukifungua Microsoft Word inaonekana namna hiyo. Utaona ya kwamba word processor huwa inafanana namna hiyo. Naomba ujaribu namna ya kufungua. Narudia tena, unaanza start, all programs, Microsoft Office, Microsoft Word. Ukifungua vile itaweza kuonekana kama hivyo. Unaweza kuminimize hapo na unaweza kumaximize hapo. Okay. Nimesema leo tunajifunza namna ya kufungua word processor, na hii inaweza kusaidia kuandaa document yoyote au muhtasari wowote, barua na kadhalika. Ukifungua word processor inafanana kama hivyo. Na unaanzaje? Unaenda start, all programs, Microsoft Office, alafu unafungua Word na itakuwa imefunguka kama hivyo. Na ikifunguka kama hivyo, Microsoft Word unaweza kuitumia. Sasa twende na sehemu ya pili. Tumeshajua namna ya kufungua Word. Unaweza kutumia shortcut. Shortcut hizo zinaweza kuwa kama vile umeweka word processor kwenye tray, hapa kwa mfano ilikuwa ipo kwenye tray hapa, ukaamua kwamba kila saa kuitafuta huku itakuwa mbali sana, unaweza kuka right click. Ku right click unachokifanya una click kile unachokitaka hivyo, Hapo utakuwa unafungua, sawa. Lakini kwa right click unaweza ukafungua pale, alafu kwenye mouse yako kama hivi ukachukua huku right click, alafu ukasema pin to task menu au taskbar, itakuwa pale chini. Ukisema pin to start menu itawekwa hapa pembeni. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kama hutaki kurudirudi huku sana, unaweza kuja hapo alafu ukasema uka right click, alafu uki right click ukasema pin to start menu. Sasa itakuwa pama muda wote iko vile vile, kila unapofungua hapa itakuwa inaonekana sehemu fulani, unaiona hii hapa. Lakini hii ukisema pin to taskbar au unpin to taskbar inaweza kuonekana au kutoweka hapa chini. Kwa hiyo ukipin to taskbar maana yake hapa chini itakuwa inaonekana. Ikiwa iko pinned kwenye start menu itakuwa inaonekana hapa pembeni kila unapofungua. Kwa hiyo mara nyingine ukifungua utaona ni rahisi sana kwako, kwa sababu ukifungua kwenye start Word hiyo hapo imefunguka, si ndio? Imefunguka namna hiyo. Hebu jaribu, alafu ukirudi tena tutaanza kujifunza vipengele vya nini vya word processor. Okay, naamani umeshajaribu. Sasa tunarudi kwenye sehemu ya pili ambapo tunajifunza sehemu za word processor. Kitu cha kwanza ni hii button hapa juu inaitwa office button. Hii hapa juu inaitwa office button. Unaweza ukafungua new document ambayo inakuja kama hivyo. Ukiingiza kwenye new, hello, ukifungua new inakupatia option ya kufungua new blank document au new blog post. Kwa mfano kama unaandaa post kwa ajili ya blog, unaweza kufungua hapo new blog post. Kama unaandaa document unatumia new blank document. Inaweza kufunguka kama hivyo, new blank document. Lakini kama unafungua document ambayo ipo tayari, unaweza kufungua namna hiyo, ukafungua open, alafu ikaweza kukusaidia ukaenda kufungua document nyingine ambayo ulikuwa umesave sehemu yoyote kwenye kompyuta yako. Hiyo itakuwa ni option ya open. Hizi ni recent document sawa, ambazo vitu ulivyovifungua hivi karibuni vinakuwa vinaonekana hapo, lakini unaweza kusave kama ulikuwa umesha type document hiyo unayo type ambayo ni plain kama hivyo, kutoka kwenye office button kwa kuchukua option ya save ukatunza. Lakini unaweza kusave kama save as, ukatumia format tofauti ambazo kama Word, Word template, Word 97 to 2003 ambayo itakuwa kwenye compatibility mode. Utaona kuja kuona baadaye tukija kusave kazi na other formats. Vile vile unaweza kuprint kutoka kwenye office button ambao kwa print kwaja kuna quick print, kuna print preview na kadhalika. Tunapofanyia kazi kwenye masomo yanayoendelea utaona matumizi makubwa tu ya hivi vitu na mengine mengi yanayopatikana. Hata close iko hapo kwenye office button. Unaweza funga hata hiyo kazi unayofanya, ukafungua tena new na ukafungua new hapo ukaweza kuitumia. Kwa hivyo hiyo hapa juu nimesema inaitwa office button. Unaweza kujaribu kwenye kompyuta yako kuweza kuona office button. Ukifungua inakuletea kitu kama hicho. Nimesema hapa ni new, unaweza fungua kazi mpya unayofungua. Open, hii inafungua kazi inayoendelea. Save, ukasave kazi inayoendelea unayofanyia. Save as, ukasave kwa kutumia format tofauti. Ukaprint, unaweza kuprepare, unaweza kusend, unaweza kupublish na unaweza kuclose. Hizi zote ni options za nini? Za office button. Na hapa tuna main menu ambayo ina home, insert, home, insert, page layout, reference, Mailings, review, view na add-ins kulingana na ulionacho. Kwangu nimeweka Nitro Pro. Okay. Sasa hapa tutaanza napo kwenye hivi vitu hivi vionjo au sehemu zilizo kwenye main menu. Home, hapa ndipo utafanyia kazi yako. Utaona mambo ya font yako hapo, mambo ya paragraph, mambo ya style na editing. Ukitaka kuingiza chochote unatumia insert. Unaweza kuinsert picture, unaweza kuinsert table, unaweza kuinsert page cover, unaweza kuinsert shape, unaweza kuinsert smart arts, charts, hyperlinks, bookmark, cross reference, header, footer, page number, text box, quick up, quick parts, word arts, mpaka drop caps zozote unaweza kuinsert kwenye insert. Yale mambo yanayohusiana na mpangilio wa kazi yako unayapata kwenye page layout. Unataka karatasi yako iwe katika mfumo huu, hiyo itakuwa ni orientation ambayo itakuwa ni portrait, au unataka ilazwe hivi, itakuwa orientation lakini landscape. Unataka size ya karatasi yako iwe letter ambayo ni ndogo kidogo kuliko A4, au kama ni size hii itakuwa ni A4. Unataka kazi yako iwe na size lakini labda A5, unaweza kuchagua kakawa kakaratasi kale kadogo, umeona hivi, kakawa kama hivyo. Unataka unatumia executive ambayo ni size tofauti, au unataka kutumia unaandaa bahasha au na nani. Haya yote unayapata kwenye page layout. Lakini vile vile mambo yanayohusiana na reference, kwa mfano table of content unaipata hapo. Namna ya kuweka citations unapata hapo. Na namna ya kupanga, unatumia format gani, ni APA, MLA au nini, unapata hapo kwenye reference. Kama unafanya mailings, kwa mfano unaandaa barua moja alafu iwafikie watu wote, labda watu 10,000 unawaandikia barua moja, kila mtu apewe taarifa yake. Walimu wanang'ang'ana sana kuandaa ripoti kwa mwezi mzima au wiki mbili, lakini kumbe ungeweza kuandaa fomati moja ya ripoti alafu kila mwanafunzi apate ripoti yake kulingana na majina yake. Tutakuja kujifunza nayo kwenye, inapatikana kwenye mailings. Namna gani unaweza kuandaa ripoti moja na kila mmoja apate ripoti yake, kazi ya mwezi mzima ukaifanya kwa muda wa nusu saa, alafu ukaendelea kula good time na kufanya mambo mengine ya maendeleo, si ndio? Hayo utayapata kwenye mailings. Ukija kwenye review, mambo yote yanayohusiana na ukaguzi au kucheki kazi yako au kushirikiana na mtu mwingine. Unaweza ukawa umepewa kazi ya mtu unaipitia, au wewe mwenyewe unapitia kazi yako. Unaweza kucheck spellings, kuna spelling checker iko pale kwenye review, kuna research iko hapo, thresholds iko hapo, translate, set language, kuchagua lugha, kuweka comment, kuweka change, track changes, ku accept na ku reject na kuweka balloons and all those kind of things vinafanyika kwenye review. Alafu kwenye view hapo tutapata vitu vya mtazamo. Unataka ionekanaje? Ionekane kwenye page print layout, muundo kama huo ambao ikiprintiwa inafanana hivyo, au unataka iwe kwenye full screen. Okay, ikiwa full screen inaonekana screen nzima hapo, unaona inapitiliza. Au ikiwa kwenye web layout inaonekana kama vile document iliyoko kwenye mtandao inavyoonekana. Ikiwa kwenye outline inaonekana katika muundo wa outline. Au unataka view gani, muundo gani itaonekana. Unataka kuzoom utaona pale, view utaona pale, au unaweza kubadilisha kwa kutumia hapa na bado itakuwa hivyo. Hapo kuna mengineyo, inaweza kuwa umeweka kitu program nyingine kwenye Word yako, itakuwa unatumia kwenye add-ins. Vitu vingine ulivyoweka kwenye kompyuta yako vinavyoshirikiana na Word unaweza kupata kwenye add-ins. Kwa mfano mimi hapa naweza kuconvert kutoka Word kuwa PDF, PDF into Word.
Inawezekana vile vile. Hizo utazipata kwenye add-ins kama kompyuta yako ina hicho kitu au kama kuna programu umeweka ambayo inaweza kushirikiana na Word mengineyo. Kwa hivyo nikirudi kipindi kinachofuata tutaona kuanzia home. Jiunge na mimi, endelea kuwa pamoja na mimi kujifunza bila mipaka. Learn despite limits. Jifunze bila vikwazo. Na leo tumeona namna ya kufungua Word na vitu gani viko kwenye Word. Nitarudia kwa ufupi ili nisije nikakuacha nyuma. Hapa hii ni office button na hii hapa juu ni main menu. Na kwenye menu yoyote unapofungua kutakuwa na vitu vinavyotokea hapa. Hii hapa chini unapofungua kila item au kila kitu unachochagua kinachotokea hapa, hizi ni ribbon. Hii ni ribbon. Alafu kwenye main menu kuna home ambapo ndipo una type kazi yako na kuedit. Tutaona insert ni vitu vinavyokusaidia kuingiza kwenye kazi yako, kuanzia formula, equations, tarehe na muda, namba ya peji, table, picture, clip art. Tutaona page layout ni muundo wa kazi yako. Unataka iwe portrait au landscape, unataka iwe na column kadhaa au ina column moja, imegawanywa gawanywa kama hivi au imeenda nzima. Mambo ya watermark yanaonekana vile vile hapo. Hayo yote yanapatikana kwenye nini? Kwenye page layout. Reference ni mambo yote yanayohusiana na what will you want to refer. Unaanza, kuna table of content, kuna reference, umemnukuu nani, haya yanaandikiwa kwenye reference. Mailings ni namna gani vitu vyote vinahusiana kuandaa dokumenti moja ambayo itatengeneza multiple document au document kama hiyo hiyo zinazofanana lakini zinaendana kwa kila moja kwa vitu vyake. Tutaona hapo inapatikana kwenye mailings. Unaweza kuandaa ripoti moja ya wanafunzi kwa darasa moja au kwa shule nzima, na kila mwanafunzi akapata ripoti yake. Sio biashara unakaa unajaza jaza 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 taarifa kila saa, mnabadilishana faili lako umemaliza na mimi nipatie hilo. Hayo utayapata kwenye mailings, tutajifunza na yenyewe hiyo. Alafu kuna review, mambo yanayohusiana na kupitia hiyo kazi yako kuitoka itoke nzuri kabisa. Alafu kuna view, namna gani itaonekana na add-ins au mengineyo yanaweza kuonekana hapo. Kipindi kinachofuata tutaanza na home. Okay, asante sana. Naitwa Elisha Lomai, ni mwalimu wako. Jiunge na mimi katika mfululizo mzima wa Learn Despite Limits. Barikiwa sana.